Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Nataka nikuulize mtu wa Mungu, kwa nini dunia ina matajiri wengi na mabilionea, lakini makanisa hayana mabilionea na watu waliofanikiwa sana hapa duniani? Ukifuatilia watu ambao sasa hivi wamefanikiwa ni watu wakuu na wana utajiri mkubwa, ni watu wa mataifa, lakini watu wa Mungu ni maskini kila kukicha. Ni kwa nini? Sababu ni hii. Ukisoma maandiko anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa watu wa dunia huwa wako serious na maarifa na wanayatumia kwenye kuzalisha. Wako tayari kusoma maarifa na kuyatumia kwenye uzalishaji, wako serious kabisa. Lakini watu wa Mungu tunapata maarifa, lakini tunamsubiri Mungu afanye. Lakini hakuna chochote kinaweza kufanyika usipofanya wewe, kwa sababu Mungu ametupa nguvu sisi tutimize kazi yake, tutimize mapenzi yake hapa duniani, kwa sababu Mungu hawezi akaja akafanya kitu bila kupitia wewe. Sasa tunapokuwa tunaogopa, tunapokuwa tunashindwa kuingia moja kwa moja kutumia ile elimu na maarifa tulionayo, tukaanza kuzalisha, tukaanza kujituma, tukaanza kupambana kila siku, lazima kanisa, Wakristo, watu wa Mungu, kila siku tutashika mkia kwenye masuala ya mafanikio na maendeleo. Lakini lazima tujue kwamba tupo kwenye miaka ya mafanikio, miaka ya kubadili ufalme wa Mungu kuwa wenye nguvu, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Sasa kama ni mali ya Bwana, ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9, kwa nini watu wa Mungu ni maskini? Kwa nini? Ni kwa sababu hatutaki kupata maarifa na kuyatumia, huku tunamsubiri Mungu ili afanye. Maisha yako usipoanza kujituma na kupambana, utakufa maskini hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu ameshakupa nguvu za kupata utajiri, utumie na hakika utafanikiwa sana hapa duniani. Asante sana, Be Shining Star. Thank you for watching.